Za leo mashinani tutakuwa tunakujuza mengi zaidi ambayo yanajiri kutoka sasa hadi mida ya saa 7. Na katika taarifa yetu kuu siku ya leo ni kuhusiana na kubanduliwa kwa Mike Mbuvi Sonko, gavana Nairobi. Baadaye tutakuwa na Ismail Nyaribo ambaye ni wakili na mwanasheria kutujuza sheria inasemaje katika mchakato huu wa kumbandua kwenye seneti. Hata hivyo hapo ni baadaye. Kabla hapo utajiunga na mwanahabari wetu Murimi Mwangi ambaye anafuatilia kwa umakini sana taarifa hii kutupatia matarajio ya Wakenya kuhusiana na seneti itakavyoamua. Mbali na huyo, tutakuwa na mwanahabari wetu Emmanuel To ambaye yuko katikati ya jiji kusikia wana Nairobi wanasemaje kuhusiana na mchakato huu wa gavana wao kuondolewa mamlakani, wakati ambapo huduma tayari zimechukuliwa na huduma za jiji NMS. Na moja kwa moja, gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko leo atajua hatma yake kuhusu iwapo atafika mbele ya kamati ya seneti ya maseneta 11 ama seneti nzima kujadili kubanduliwa kwake. Sonko alionyeshwa lango wiki jana na wawakilishi wadi 88 kati ya 122 na bado anapigania nafasi yake kurejea afisini. Kutoka katikati ya jiji tunajiunga na mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Murimi Mwangi ambaye anatupa picha matarajio ya kikao spesheli cha leo cha seneti. Murimi, ni vigezo gani ambavyo tunatarajia vitakavyotumiwa ili kuamua iwapo ni maseneta 11 ama ni wote kujadili kubanduliwa kwa Mike Sonko?
Naam, shukran sana Lofty. Cha kwanza kitakuwa kwa spika wa bunge la Seneti Ken Lusaka kuwafahamisha maseneta kuwa amepata ile taarifa kutoka kwa bunge la kaunti ya Nairobi kuhusu kung'atuliwa kwa Mike Sonko, na pamoja na hilo ataweza kuwafahamisha kuwa kuhusu wanachama 11 ambao watakuwa wameteuliwa na ile wanaita House Business Committee. Ni ile kamati ambayo hupanga ajenda za bunge la Seneti, na majina haya 11 yatakuwa 6 kutoka kwa walio wengi kutoka chama cha Jubilee na wale watano kutoka kwa wachache chini ya muungano wa NASA. Na pamoja na majina hayo 11 sasa na ile taarifa kutoka kwa bunge la kaunti ya Nairobi, maseneta wataweza kujadili na kuafikia maamuzi kufikia mwisho wa siku ya leo iwapo jukumu hilo la kupiga msasa kung'atuliwa kwa Sonko kutafanywa na kamati hiyo au iwapo ni maseneta wote 67 watahusika katika shughuli hiyo. Na maamuzi hayo sasa ndiyo yatatoa mwelekeo iwapo Sonko atafika mbele ya ile kamati ya maseneta 11 au iwapo atajitetea mbele ya maseneta wote 67 na bunge la seneti kuafikia maamuzi yake. Na hivyo ni kikao muhimu sana seneti inapoungana leo kuweza kufanya maamuzi ya kauli hiyo. Lofty.
Naam, Murimi, kama ulivyotaja kuna vile vigezo na sheria ambazo zinafuatwa, lakini je, katika mwelekeo wa jinsi ilivyo tukizingatia ilivyofanyika kwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, je, tunaona ama tunaweza kubashiri namna gani? Je, inaweza kwenda ya kamati ya maseneta 11 ama maseneta wote 67?
Na Lofty, maamuzi ya mwisho sana sana hutokana na zile hisia ambazo zipo kwenye bunge kufikia wakati mjadala unapofanyika, ile wanaita mood of the house. Na hivyo wakati ile kamati ya kupanga mikakati ya bunge itakapotoa majina hayo 11, basi wakati huo ndio utaweza kujua iwapo maseneta wataweza kuwaruhusu wale 11 kufanya hilo jukumu au iwapo wote 67 watafanya kazi hiyo. Lakini ukikumbuka wakati wa gavana Ferdinand Waititu, mojawapo ya sababu ambayo maseneta wengi walitoa kwa kutoamini sana ile kamati ya maseneta 11 ni kwa wakati ule, ukikumbuka, kiongozi wa wengi katika bunge hilo alikuwa ni Seneta Kipchumba Murkomen, na wakati huo wajua kulikuwa na zile siasa ambazo zipo mpaka wakati wa leo kati ya wale wanatangatanga na wanakieleweke, na kulikuwa na hisia miongoni mwa maseneta hasa kutoka kwa mrengo wa Kieleweke kuwa huenda wale maseneta 6 kutoka kwa chama cha Jubilee ambao Seneta Murkomen alikuwa amewateua kuwakilisha upande walio wengi katika kamati hiyo, huenda wakaegemea sana upande wa kumtetea Ferdinand Waititu ambaye alikisiwa kuwa mwandani wa naibu rais William Ruto. Na wakati huo maseneta wakaamua kuwa badala yake Waititu afike Mbele ya kikao cha maseneta wote 67, na huo ndio ukakuwa mwisho wake, akaweza kung'atuliwa. Unakumbuka wakati wa gavana Anne Waiguru maoni yakabadilika kidogo, manake kulikuwa kumekwisha fanyika mabadiliko ya uongozi wa walio wengi katika bunge la seneti, Seneta Samuel Poghisio akichukua nafasi iliyokuwa wakati huo ya Kipchumba Murkomen, na hivyo wakati majina ya maseneta 11 yalipotolewa pakawa zile siasa za kieleweke na tangatanga tena zimepinduka, manake kuna waliokuwa wakitaka sana gavana Waiguru afike mbele ya bunge zima la seneti kama mwenzake Waititu, lakini wakasema kuwa kazi hiyo ifanywe na maseneta 11, na hivyo hizi ni siasa ambazo tunatarajia zitaweza kuchipuza wakati maseneta wakiafikia maamuzi ya mwisho iwapo gavana Sonko atafika mbele ya maseneta 11 au iwapo ni maseneta wote 67 watahusika katika mchakato mzima wa kupiga msasa maamuzi ya iwapo gavana Sonko ang'atuke mamlakani. Lofty.
Na Mureme, mwisho kabisa umetaja siasa na tuliona katika mchakato ule wa kubanduliwa maseneta wale ambao walimbandua, baadaye kunao ambao walijitokeza kutoka Ukunda na wakasema saini zao zimetumika visivyo. Je, tunatarajia siasa kuingia namna gani katika mchakato mzima huu wa kumbandua Sonko ama kumponyesha?
Naam, Lofty, hilo ni swali kisheria ambalo seneti itatarajiwa kufikia maamuzi kuihusu. Manake kilichofanyika wakati huo, ukikumbuka, kuna wale wawakilishi wodi ambao walikuwa diani pamoja na gavana Sonko, na ikakisiwa kuwa saini zao zimetumika katika kupiga kura kwenye bunge la kaunti ya Nairobi. Na wakati huo ukikumbuka vyema, kulikuwa na maamuzi ya bunge la kaunti ya Nairobi kwamba kuwe na nafasi kwa watu kupiga kura ile wanasema virtually, wajua hizi ni nyakati za COVID-19, na hivyo swala hilo likawa limezua tumbo joto haswa miongoni mwa wawakilishi wodi ambao walikisia kuwa huenda saini zao ama majina yao yakatumika kupiga kura na walikuwa wenyewe hawapo kwenye bunge la kaunti ya Nairobi, na hivyo maamuzi yatatarajiwa kutoka kwa bunge la seneti iwapo ni sawa kisheria kwa kura kupigwa na wale ambao hawakuwa pale katika bunge la kaunti ya Nairobi kupitia mtandao, na ni maamuzi ambayo yalifuatia kanuni zilizotolewa na bunge la kaunti ya Nairobi masaa machache tu kabla ya kumng'atua Gavana Sonko, na hivyo tutatarajia hilo kuchipuza pia katika bunge la seneti. Lofty.
Naam, safi. Ni Mureme Mwangi huyu ambaye anafuatilia, atakuwa anatupatia kinachoendelea pindi kile kikao cha seneti, kikao spesheli kitakapoanza ili kuamuliwa iwapo ni maseneta 67 ama 11. Ili kupata maoni ya wana Nairobi, katikati ya jiji la Nairobi tunaye barobaro Emmanuel To ambaye anazungumza nao haswa muda huu ambapo wengi wana Nairobi wameanza kuona matunda ya huduma za jiji NMS. Je, wale wanaomuunga mkono Sonko wanasemaje? To, iwapo unanipata, tupe maoni ya wana Nairobi kuhusu mchakato huu wa kumbandua ama kumwokoa Sonko.
Naam, asante sana mwenzangu, niko hapa katikati mwa mji wa Nairobi kuweza tu kupokea hisia ambazo zinaendelea kuibuka hapa mitaani kuhusiana na swala la kuweza kumbandua ama kumng'oa mamlakani Gavana Mike Mbuvi Sonko. Na tangu alipochukua hatamu za uongozi mwaka 2017, Gavana Sonko amekuwa ni mtu mwenye masaibu. Kila siku kumekuwa na kesi ambazo zinaendelea katika mahakama na pia kumekuwa na mambo ambayo yanaendelea pale katika bunge la kaunti ya Nairobi. Na siku ya leo kitumbua chake kinaonekana kuendelea kuingia mchanga ama kuweza kupona kulingana na vile ambavyo bunge la seneti litakavyoamua kesi hiyo ama mchakato wa kuweza kudadavua swala la kuweza kung'atuliwa kwake mamlakani utakapopitia. Je, itakuwa ni njia ya kupitia katika wabunge wa seneti 11 ama itakuwa njia ya kupitia katika wabunge wale 67 wa bunge la seneti? Kwa hivyo niko hapa mitaani kuweza kuzungumza na Wakenya, na kwanza kabisa ningependa kuzungumza na wakwanza, naomba ukaribie hapa, utueleze tu jina lako kwanza, maoni yako kwanza katika hali ile ya kuweza kumbandua Gavana Sonko. Wiki iliyopita tuliweza kushuhudia bunge likiweza la kaunti ya Nairobi likipitisha kuweza kumuondoa. Uliona kwa maoni yako, unaona kama hilo lilikuwa sawa?
Mi naitwa Haruna Daka, na kwa maoni yangu iko hivi, vile MCA waliamua kumtimua Gavana Sonko awe impeached, bunge la Senate linatakana lizingatie sheria kuangalia Kabisa hizo matakwa ya kumtoa Gavana Sonko ifuate sheria, and if need be they should be impartial, look at the allegation and do a judgment which desire to all parties to be happy. So ningesema hivi, bunge liwe na busara, liwe na hekima kutafasiri na kuangalia ndani kabisa hiyo matakwa kabla haijapitisha lolote.
Kwa hivyo ni watu 11 ama bunge lote kwako?
Hii itategemea na bunge, siwezi kuwatatua. Hii itategemea na bunge la Senate vile watajua watafanya kwa busara yao, vile watasema ni mzuri, wafanye hilo jambo liwe mzuri, lakini watende haki pali inatakana.
Haya, asante sana. Naomba nizungumze na mwingine karibia hapa. Anza na jina lako na utueleze tu kwako, kwa maoni yako, tangu usimamizi wa Nairobi NMS uchukue mamlaka, umeona vipi utendakazi wa kaunti ya Nairobi na NMS, unalinganisha vipi?
Yenyewe kwa kusema ukweli, NMS tangu waanze kazi ya Nairobi imekuwa the best because iko changes mingi sana. Tumeona mabarabara ikiwekwa mzuri, hakuna takataka. Tumeona at least kuna tofauti ya Nairobi na hapa saa hii na pale mbeleni. Kwa hivyo nataka kupongeza sana General Mbadi kwa kazi mzuri ambayo anafanya kwa Nairobi saa hii, na aendelee na hiyo moyo na kusiingie siasa. Nairobi tunataka manager, hatutaki politician. Tunataka a manager kama Mbadi. Kwa hivyo tunasema Mbadi, congratulations.
Asante. Naomba nizungumze na wa mwisho karibia hapa, utueleze tu maoni yako siku ya leo. Unaona bunge lichukue mpangilio upi, uweze kwenda katika kamati ama bunge zima liweze kuzungumzia swala la kubanduliwa kwa Sonko?
Kwanza jina langu mimi naitwa Benson Obimbo Cheywe, na mambo ya Sonko kubanduliwa kutoka kwa kiti ya gavana ya Nairobi, mimi naona ni mazuri kabisa. Kwa hivyo bunge leo wakati bunge linaenda kukaa kujadili mambo ya kutoa gavana wetu Sonko,
Naomba upandishe tu barakoa yako kidogo. Pandisha juu.
wakati bunge linaenda kukaa kujadili mambo ya kutoa bwana gavana yetu bwana Sonko, inafaa wafikirie kabisa. Lakini vile mimi kwa maoni yangu ningeona senator mnaweza kukaa aidha muwe watu 11 au iwe bunge lote, lakini vile mtafanya, na mimi naona kutoa Sonko ni vizuri, sababu Nairobi kwa saa hii imekuwa mzuri chini ya Mr. Badi, ndio mimi naunga mkono.
Asante. Asante. Naam, kama unavyosikia mwenzangu hapa katika mitaa ya Nairobi, ni maoni ama hisia mseto, ambapo Wakenya hapa wanasema wengine wanakubaliana kwamba Sonko ilifaa aweze kung'atuliwa mamlakani wiki iliyopita. Wengine wanasema kwamba hakufaa kuweza kuondoka na kwamba siku ya leo bunge linapoenda kukaa liweze kukuwa na busara na hekima ambayo inafaa ili kuweza kutoa uamuzi ambao ni wa haki. Kwa hivyo tutaendelea kuangalia na kuweza kudadavua swala hili katika taarifa zetu zijazo, lakini kama tunavyokueleza tu kwamba ikiwa itaenda katika namna ya kamati ya watu 11 itakuwa inafananishwa na kamati ambayo iliweza kushughulikia kesi ama hoja kuweza kumtimua gavana wa Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru, na kama itaenda katika njia ya bunge lote, wabunge 67 wa seneti, basi itakuwa inalinganishwa na lile swala ambalo ama yale yaliyomsibu gavana wa Kiambu aliondolewa, Gavana Ferdinand Waititu. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa na kurejesha hadi studioni.
Ato, labda kabla kukuachilia, najua umekuwa ukifuatilia sana taarifa hii, tukiendelea kusubiri hadi siku ya leo kufika. Ni wawakilishi wadi 88 ambao walipiga kura, ijapo kulikuwa na fununu za wengine wanasema hatukuwa na hiari, saini zetu zilitumika kimtandao visivyo. Je, kauli na minong'ono ya wanasiasa wa kaunti ya Nairobi hasa wawakilishi wadi ni zipi?
Naam, kumekuwa na hisia pia kutoka katika wabunge hao ama wawakilishi wa wadi, na kulikuwa pia na masuala ambayo yalikuwa yanasemekana kwamba wabunge wale walipeana nafasi ama idhini kwa wasaidizi wao waweze kupiga kura na kuweza kupitisha hoja hiyo. Manake kuna taarifa ambazo zilikuwa nasema Gavana Sonko aliweza kuwapeleka takriban 50 hivi katika maeneo nje ya mji wa Nairobi, na ila jambo hilo ama swala ambalo alikuwa anajaribu kufanya kuweza kuzuia ile idadi kamili ambayo inahitajika kuweza kupitisha hoja hiyo ama kuweza kuandaa kikao katika bunge la kaunti halikufua dafu. Manake baadaye Watu 88 waliweza kupiga kura hiyo, na nilijaribu kuweza kuongea na baadhi ya wawakilishi wa wadi ambao waliweza kuhisi ya kwamba bado kuna nafasi ambao wanaweza kuitumia kuweza kumwokoa gavana wao, manake kuna wengi ambao wamekuwa na hali ya hatihati, manake kuna wale ambao wanamuunga mkono na kuna wale ambao wanapinga uongozi wake, haswa baada ya uongozi wa gavana wa Badi ambaye ni jenerali kuweza kuingia hapa na kuweza kubadilisha taswira na picha ya mji. Kwa maanake kama unavyoona hapa nyuma yangu, barabara imeweza kutiwa nakshi kidogo hapa. Kuna pia mambo ambayo yanaendelea kule katika steni za kuweza kuegesha magari ambayo yanakuja ndani ya mji. Kuna mengi ambayo yameweza kubadilika kwa kweli, na tunatarajia kwamba siku ya leo bunge hilo la seneti litaweza kuamua na kutoa mwelekeo utakao wafaidi wakazi wa Nairobi.
Ni Shabab Emmanuel To huyo akiwa anafuatilia taarifa hii kwa upande wa raia, wanasemaje kuhusiana ama abanduliwe ama asalie Mike Sonko, gavana wao kaunti ya Nairobi, jiji la Nairobi. Zimetajwa sheria, yametajwa mapengo mapengo ambayo yanajitokeza hapa na pale kuhusiana na mchakato mzima ili kusawazisha na kuweka shwari. Wacha tujiunge na wakili mwanasheria Ismail Nyaribo kutoka studio zetu za katikati ya jiji atudadavulie na kutuwekea.